Yanga dhidi ya TP Mazembe, Super Sunday moja ya kibabe. Wanasema mwili haujengwi kwa mawe, bali ni chakula na mboga mboga, hasa zile za majani kutoka shambani. Ikitokea umekwama kuingia shambani, basi tarajia kukosa kujenga mwili. Weka kando hayo, kuna shamba la ushindi ambalo wengi wanatarajia kuliona leo ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga itakuwa na kibarua kigumu cha kusaka ushindi dhidi ya TP Mazembe. Huo ni mchezo wa kundi D katika kombe la shirikisho Afrika, na ikumbukwe kwamba Februari 12 mwaka huu ubao wa uwanja wa Olympic de Radès kule Tunisia ulisoma US Monastir mabao 2-0 dhidi ya Yanga. Ni Mohamed Segru dakika ya 10 na Bubakari Traore dakika ya 15 alifunga mabao hayo kwa vichwa. Yanga wakiwa hawajakusanya pointi kwa kuziachia Tunisia kwa wapinzani wao US Monastir. Hapa ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amebainisha hesabu za timu hiyo namna hii, na nukuu maneno yake. Ipo wazi kwamba mchezo wa kwanza tulipoteza ugenini na tumerudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea kusaka ushindi kwa kuwa mechi bado hazijaisha. Kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kusahau matokeo ambayo yamepita, na hata tukikumbuka hakuna ambaye anaweza kuyabadili. Hivyo kazi yetu ipo kwenye maandalizi ya mchezo wetu wa nyumbani, alisema Ali Kamwe. Tugeukie sasa kwa upande wa wachezaji, hali zao zipoje? Na nukuu kilichozungumzwa. Ni timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, haijafika hapo kwa bahati mbaya. Inamaanisha kwamba ni timu nzuri, nasi tunaitambua na tunaiheshimu. Tutaingia kwa tahadhari kubwa kwenye kutafuta ushindi. Jambo hilo linawezekana kwa kuwa mpira una njia zake na mbinu zake. Hilo litafanyiwa kazi na benchi la ufundi kupitia namna ambavyo wamewasoma wapinzani wao kwenye mechi zao zilizopita. Inamaanisha kwamba mbinu zao zinafahamika, na wakati mchezo ni muda wa kusaka ushindi mbele ya wapinzani wetu ambao wanakuja nyumbani, alisema mtoa taarifa. Kwa nini ni Super Sunday? Ipo hivi, na nukuu kilichozungumzwa. Hakuna mchezo mwingine mkubwa ambao utachezwa Jumapili hii. Hapa itakuwa ni Yanga pekee kwenye mechi yetu ya kimataifa ambayo itakuwa na utofauti mkubwa sana. Hapo tunafanya kwa ajili ya kila moja kupata muda wa kuona wananchi wakitoa burudani pamoja na kusaka ushindi kwenye mchezo huo ambao ni muhimu kupata ushindi, alisema Ali Kamwe. Na alipoulizwa kuhusu kupoteza mchezo wa kwanza kumewatoa kwenye reli, akasema hivi, na nukuu maneno yake: haiwezekani kwa hivyo, kwa kuwa ni mchezo mmoja ambao tumecheza na kuna mechi nyingine zinakuja nazo zinatuhusu, ikiwa ni pamoja na mchezo dhidi ya TP Mazembe. Malengo bado hayajafikia mwisho kwa kuwa kazi inaendelea na tunaamini tutafanya vizuri kwenye mechi zijazo, kutokana na benchi la ufundi kuwa makini na wachezaji kuwa na morali kubwa kwenye kusaka ushindi kwenye mechi tunazocheza. Matokeo mabaya kwenye mpira haina maana kushindwa kuendelea mbele. Mipango mikubwa ni kupata ushindi kwenye mechi ambazo tunacheza. Hivyo mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi, kazi iendelee, alimaliza Ali Kamwe. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.